Zitakuwa bayana siri.
Akasema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli lkitab, si kwa matarajio yenu nyinyi mnavyotaraji au kwa matamanio yenu nyinyi mnavyotamani, kwa maana nyinyi Waislamu. Wala amaniyi ahli lkitab, wala wanavyotaraji au matamanio au matarajio ya wale ahlul kitab. Man yamal suan, na yoyote mwenye kufanya uovu au ubaya akategemea eti kwamba yeye ni Muislamu, kwa kuwa kwake Muislamu hataki tenda ubaya uovu, hakuna wasiwasi, au kwamba yeye ni katika ahlul kitab, kwamba hata akitenda ubaya au maovu, kwa kuwa yeye ni min ahli kitab, katika watu wa kitab, hatohukumiwa. Mwenyezi Mungu yuwasema wa man ya'mal su'an yujza bih, na yoyote mwenye kufanya ubaya atalipwa kwa mujibu wa ubaya wake aliyoutenda. Wala yajid lahu, wala hawezi kupata mtu huyo mwenye kufanya ubaya min duni llah, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyan, msimamizi, wala nasiran, wala mwenye kumnusuru. Manake msimamizi wa kukusimamia katika kukufutia au kukusamehe yale uliyoyafanya, wala nasira, wala mwenye kunusuru asiyekuwa Mwenyezi Mungu huwezi kumpata isipokuwa ni Mungu tu ndio mwenye uwezo wa kulipa, au ukitubia toba akafuta makosa uliyoyafanya. Waliyan, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutawalia ufutaji na uandikaji, ufutaji wa makosa na uandikaji wa makosa, ufutaji wa adhabu na uandikaji wa adhabu. Tumeelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu aliposema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, hapa fil kalami mudhmar, katika maneno hapa kuna dhamiri mahadhufun iliondoshwa. Dhamiri hiyo wa taqdiruhu laisa thawabu biamaniyikum, hazikuwa thawabu kwa matarajio yenu nyinyi mnavyoona hivi hivi tu, wala amanii ahli alkitab, wala kwa matarajio ya ahlul kitab. Kwa hiyo dhamiri hapo imeondoshwa, ambayo ni thawab imefichwa, na imekuja hivyo ala kaulaini, kwa mujibu wa kauli mbili. Ahaduhuma, kauli ya kwanza, annahum abadatul awthan, wanaokusudiwa hapo ni wale waabudu masanamu kwenye kauli hiyo laisa biamaniyikum, na hiyo ni kauli ya Mujahid. Kauli ya Mujahid yeye ametafsiri hivyo. Lakini kauli ya pili, annahum ahlul islam, kwamba laisa biamaniyikum ni Waislamu, sio wale abadatul awthan. Wa huwa qaulu Masruqun, ni neno, ni kauli ya Masruqu na wenzie kama kina Asadiu na watu wengine. Mwenyezi Mungu aliposema man ya'mal su'an yujza bihi, as-su'u ma yasuu min al-qabaih, su'an uovu, asuu uovu, ma yasuu ni kile ambacho kinakuwa ni kibaya, min al-qabaihi, katika mabaya ambayo hayafai kufanywa na mtu. Na kadhalika kauli hiyo au aya hiyo man ya'mal su'an yujza bihi ina kauli tatu. Kauli ya kwanza, annahu shirku billah, Ule uovu unaokusudiwa hapo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyetafsiri na kwenda hivyo ni Ibn Abbas, ndio kauli yake, katafsiri kwamba ile sua ni ashirku billahi ta'ala, kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Kauli ya pili, annahu alkabair, sua inayokusudiwa hapo kuwa ni madhambi. Wa hadha qaulu mtihani ya kwamba Mungu anakutahini kwa kweli. Lakini wewe ambaye mtu wa madhambi, mwenye kutenda makosa madhambi, ukipewa mabalaa mitihani, Mungu anakuadhibu. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hata nakbatu yunkabuha, hata uovu mtu anayetembea kwake hutumika kuwa nini? Ni sehemu ya mtihani, ili kuvushwa katika kipindi kibaya kwenda kipindi kizuri zaidi. Au ashauka, mwiba, yushakuha au yushaku biha, dhamiri hapa imeunganishwa, fiili imeunganishwa na nini? Na dhamiri. Yushakuha au yushaku biha, hata mtu mwiba uliyemchoma, si ndivyo? Maanake wewe ndio umechomwa na mwiba, ndio maana akazungumza yushakuha. Umeelewa vizuri? Kwa maana kwako pia ni kafara. Yaani katumia Mtume Muhammad mfano wa kitu kidogo ambacho kinaweza kikakupata kama vile mwiba, lakini usihuzunike wala usilalamike, jua hata kuna makubwa yanaweza yakakupata ikawa kwako ni sehemu ya kuwa kwamba ni kafara. Tumeelewana jamani? Lakini warawa al-Amash an Muslim, amepokea Amash kutoka kwa Muslim, kala amesema, kala Abu Bakar, amesema Abu Bakar, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma ashadda hadhihi al-aya, hii man ya'mal su'an yujza bihi. Uzito ulioje wa aya hii! Mbona aya hii nzito, kwamba mtu atakayetenda ubaya wote atalipwa. Uzito ulioje! Faqala, akasema, ya Abubakar, ewe Abubakar, innal musibata fi dunya jazaa, hakika mitihani katika dunia jazaa ni malipo. Mitihani katika dunia ni nini? Ni malipo.
Mtihani ukija kwa wewe mu'min, kama alivyosema Nabii Muhammad, ajaban li amri lmu'min, la kustaajabiwa au kushangazwa ni jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu khair, kwamba mu'min mambo yake yote yeye ni khairi, shwari tu. Wa idha asabathu dharra, na mu'min akipata na madhara, kwa maana ndo mabalaa, mitihani, sabara, anafanya nini? Anafanya subra, anataka malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka nini? Malipo kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kupata huo mtihani. Ndio maana aya ikasema akasema katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya Aba Bakar, innal musibata fi dunya jazaa, hakika mtihani katika dunia ni sehemu ya malipo kwa mu'min. Lakini kwa asiye kuwa mu'mini pia ni malipo. Manake kwa mu'min ni malipo kwamba kapata hili, basi pengine jambo hili lilikuwa limkute vibaya zaidi. Imeeleweka vizuri? Umepata ajali, kuna gari safarini, kafika mahala gari likapinduka mara tatu mara nne, lakini gari likaharibika, ukatoka wewe salama. Pengine ilikuwa ufe, gari utalipata, wewe tutakupata hapa. Sijui imeeleweka vizuri jamani, eh? Ehe. Kwa hivyo mtihani kwa mu'min ni mahala na ni jambo ambalo likikukuta wewe ni sehemu ambayo kwako inatumika kama daraja ya kuvuka ili uende mahala pazuri zaidi. Ala sabili almithal, kwa mfano Mwenyezi Mungu yasema Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku bi an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhania watu wataachwa bure bila mitihani eti kwa kigezo kwamba wao wamekuwa ni waumini? Kwa kusema kwao tu eti tumeamini basi wasipewe mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika walaqad, na kwa hakika tumewatia mitihani, tumewapa mitihani alladhina min qablihim, wale waja waliokuwa kabla yao. Wachukue darsa na somo hapo kufikiria kwamba watu walikuwa wako bora kuliko wao na Mungu akawatia mtihani. Lakini lengo na falsafa kubwa la mtihani ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ili tuwajue minalladhina sadaku, katika wale walioamini kikweli kweli, lakini wala ya'lamanna alkadhibin. Na Mwenyezi Mungu anataka ili kuwajua wale warongo wanafiki, walio imani zao, walioamini kinafiki, alkadhibin, makafiri waliokanusha. Ndio jibu la Mtume Muhammad kumwambia Sayyiduna Abu Bakar, ya Aba Bakar, innal musibata fi dunya jazaa. Sasa wapi hao waliopewa mitihani kabla yetu sisi na wakamove katika ile mitihani? Angalia, hata manabii wa Mungu pia wamepewa mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimchukua mtume mmoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayejulikana kwa jina la Nabii Yunus, alimezwa na chewa, akaenda akatapikwa katika ufukwe wa bahari kule Lebanon, kutokea Misri, Egypt. Ule ni mtihani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama asingekuwa ni katika watu wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya toba, ni mtume huyu. Kwa Mungu anakubusti we muumini, ukipewa mtihani Mungu anakubusti, anakushtua usijisahau. Asingemsabihi, asingekuwa ni mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi, angelikaa, angeishi katika tumbo la chewa adada sinin, miaka yote. Lakini kakumbuka, hapa niliteleza kama binadamu, nilikiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akamuonja. Innal musibata fi dunya jaza. Sasa musiba si lazima kufiwa tu, lakini tumchukue mtume mwingine, Nabii Ayub. Mwenyezi Mungu aliyomtahini kumpa balaa la maradhi, maradhi ambayo sijui kapewa nani katika toka kuumbwa ardhi hii, ambapo mwili mzima alikuwa umeoza unatoa wadudu. Ikafika mahala watu wake wakamtenga, mpaka mke akiwa akisujudu chini katika sala, wale wadudu wanadondoka. Akimaliza kuswali anaokota, anarudishia. Si mtume wa Mungu? Kwani huyu Mungu kafanya kosa gani? Dhambi gani? Mbona umempa mtihani mzito wa kumdhalilisha? Hapana, kwa kuwa ni mtume wa Mungu lazima apite sehemu ambazo ni ngumu ili kupimwa imani yake. Anaweza akahimili na mazito mengine, lakini haraka akakumbuka aliyenipa mtihani huu ni Mungu na hakuna atakayeuondoa isipokuwa ni nani? Wa Ayuba idh nada rabbahu rabbi inni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Angalia, na Nabii Ayub alipomuomba Mola wake akamwambia, Mola wangu, hakika mimi umenipata ubaya, maradhi niliokuwa nayo, lakini wa anta, na hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, arhamu, mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia, arrahimina, wenye kuhurumiwa. Fakashafna ma bihi min dhurri, Mwenyezi Mungu asema baada ya hapo tu tukamwondolea ubaya wote aliokuwa nao na tukakirejesha kila kitu ambacho kilitoweka kwa ajili ya mtihani tuliompa. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza, Mungu kwanza kuliko kitu kingine. Ingekuwa mimi na wewe unaumwa hivyo tayari ushaanza imani zingine. Haiwezekani mtu akawa anatoka wadudu bwana. Itakuwaje bwana? Hem, tujaribuni jamani. Twendeni kwa Mangube. Unafahamika vizuri? Lakini manabii walistik katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhana, na Mungu naye akiona umesimama naye, na yeye anasimama na wewe. Lakini tumeona waliotenda ubaya wakalipwa mabaya, na yote haya tunayapata ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika kitabu jambo lolote. Walotenda mabaya wakalipwa, innal musiba fi dunya jaza. Kina Firaun ambao walisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mkubwa, hakuna Mungu, mimi ndio Mungu. Akataka abudiwe, akataka asujudiwe, akataka historia ndefu, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Musa na Haruna, idhhaba ila Firauna, si ndivyo? Faqula lahu qawlan layyina. Umeeleka vizuri? Embu nendeni, nendeni, nendeni na kutumeni na kuagizeni huyu Firauni jamani, kazi. Embu nendeni kampeni ujumbe, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Ndivyo aya inasema hivyo, eh? Huenda akakumbuka kwamba kuna Mungu, au yakhsha, au akafanya hofu. Wala kusikia mwana kulitafuta Wala hakusikia chochote. Mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, idhhaba ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Nenda sasa mfikishie message ya mwisho Firauni, usimwambie tena maneno laini wala mepesi. Nenda kamwambie halaka, wewe ni mwana kuangamia, ila antazaka, mpaka ujisafishe, mpaka ujitakase na kauli zako mbovu za kufuru na vitendo vyako vibaya vya kufuru. Mwisho tunaona kilichompata na kilichomkuta Firauni, kilichompata na kilichomkuta Firauni. Mara ya mwisho kabisa katika bifu lake yeye na Nabii Musa, hatuwezi tukaelezea historia ya kisa chote, lakini aliangamizwa, alipewa balaa la kuangamizwa, kuangamizwa fil bahari, katika bahari, wakati anamfukuza Nabii Musa na watu wake ili amalize. Nabii Musa akaamrishwa na Mwenyezi Mungu aipige ile bahari fimbo, ikaachana, akapita na watu wake. Alipoingia Firauni akazamishwa pale. Mwisho yuko baharini katika kuhaha na kutapatapa, yakamtoka maneno kwa kusema kwamba amantu birabbi Musa wa Harun, nimemwamini Mola wa Musa na Mola wa nani? Kwani hawa si ndio walikuja wewe wakatumwa na Mungu akwambie ili uweze kukumbuka kwamba Mungu yupo au ukafanya hofu? Sio hawa wanaosema leo amantu birabbi Musa. Mungu akamjibu alana, alana au alana, unakumbuka kujifunika wakati asubuhi imefika? Yaani hivi sasa unamkumbuka huyo Mola wa Musa na Haruna wakati tayari tumekwisha kutia kitanzini. Leo hii alyauma, leo hii nunajika bibadanika, tutakiokoa kiwiliwili chako, litakuna liman khalfaka aya, ili uje kuwa wewe ni dalili, alama tosha kwa wale watakaokuja baada yako. Na kweli Mwenyezi Mungu idha arada shay'an ayakula lahu, akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Juthatu Firaun, ule mzoga mpaka leo upo pale Masri, kimwangalia kama maiti aliyezikwa hata siku tatu hana. Hebu angalia karne na karne na karne, kabla ya Nabii Isa, kabla ya Nabii nani, kabla ya Nabii nani, kabla ya Nabii, kabla mpaka Nabii Muhammad, mpaka leo. Mungu ni shadidu liqabi, sio shadidu liqabi? Ni mkali wa kuadhibu, sio mkali wa kuadhibu? Sasa watu hawa wakipewa mabalaa ni adhabu, ili wakome, waache yale maovu waliokuwa wanayafanya. Ya Aba Bakr, innal musibata fi dunya jazaa.
Nilikuwa na kuuliza kidogo, muda wa kuangamia kwa maji au kwa kufanya chochote kupati muda wote, sababu hiyo alipataje muda wa kuzungumza na Mungu? Hata ikija haina subira mpaka akatoa shahada hiyo, mpaka Mungu akamwambia alana qad asaita. Sasa kwake kama mufawwadha hiyo, na pengine gharika ikija inasoma
Ile ilibidi swali uliulize baada ya darsa, lakini twalijibu kwamba ilikuwaje wakati huko kwenye bahari Firauni, muda huo aliupata wapi wa kusema maneno hayo kwamba nimemwamini Mola wa Musa na Harun, na wakati huko fi ghirghira? Mungu yasmau ani najwa ma yakunu min najwakum, ma yakunu min najwakum thalatha illa huwa wala illa huwa. Si ndio Mungu anatuambia vipi? Kwa hiyo kwamba Mungu amemsikiaje na mfamaji shekhe akosi kutapatapa. Kwa hiyo yule alipokuwa pale, kama alisema kwa moyo, kama alipiga kelele, lakini Mungu kamsikia. Umefahamu? Na ndio Mungu akamjibu hayo aliyoyasikia.
Sababu Mungu si anajua hata unalodhamiria. Mimi ndo sijui unadhamiria nini, lakini Mungu anafanya nini? Anajua. Lakini bila shaka katika adhabu ile, gharika ile, lazima alikuwa anapiga mayowe, apige kelele. Hata asingepiga kelele Mungu angesikia. Yaani mfano leo imetokea ajali ya aisi au kosta la kadarala, imegongana, usikii mayowe ya mamangu, we subhanallah, sio wengine hata Yesu, Yesu wangu, wengine Mtume Muhammad, Allahu akbar, subhanallah. Ni kutokana na nini? Kutokana na mshtuko wa kile kitu ambacho kimetokea, ambacho ni fujaa, ghafla, lam yatawakau, hawakutegemea kwamba kitu kile kitafanya nini, kitatokea. Kwa hiyo kila mmoja anafanya taharuki kwa namna ya haraka zake. Tumeelewana jamani eh? Tuko pamoja? Haya, waman ya'mal min as-salihat, na yoyote mwenye kutenda au akafanya amali njema, mambo mema, min dhakarin. Labda nirudi huku ile laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Waislamu na ahlul kitab walikuwa wana jifakhiri. Waislamu wakisema sisi kitabu chetu ni bora na kimefuta sheria ya vitabu vyote vilivyotangulia. Umeeleweka vizuri? Wale ahlul kitabu wanasema sisi ni bora kwa sababu sisi mitume wetu wametangulia kulikoni mtume wenu, vitabu vyetu vimetangulia kulikoni kitabu chenu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema laisa bi amaniyikum, thawabu sio hivyo kwa matarajio na matamanio yenu mnavyofikiria hivyo, kutangulia, kuja nyuma, kuja baadaye, si lolote si chochote. Umeeleweka vizuri eh? Ndio aya hii ikashuka, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, sio fahari zenu mnazotambiana wala sio makusudio. Makusudio ni kutafuta thawabu. Nani ana thawabu? Zakana wewe Muislamu huna thawabu, ahlul kitabi ana thawabu, akakuzidi akaingia peponi ukaingia motoni. Tumeelewana jamani? Haya, waman ya'mal min as-salihati, na yeyote mwenye kutenda mema, min dhakarin, kutokana au katika wanaume au untha au mwanamke, mwanaume au untha au mwanamke, lakini wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Sijui imeeleweka vizuri eh? Anaweza akatenda wema imeeleweka vizuri, akatenda nini wema, mwanamke au mwanaume, lakini wa huwa laisa bimumin. Imeeleweka vizuri? Sharti ya kutenda wema, waman ya'mal min as-salihati, na yeyote mwenye kutenda wema, min dhakarin, awe anatokana na mwanaume au untha au mwanamke, lakini kwa sharti wa huwa mu'minun, hali ya kuwa na yeye ameamini. Faulaika, watu wa sampuli hiyo, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi hao kwa wema waliotenda, hali ya kuwa ni waumini. Wala yudhlamuna nakira, wala hawatodhulumiwa katika wema wao hata kidogo. Wala yudhlamuna nakira, ay qadari nuqra, japo kiasi cha kitundu, manake hata kidogo. Annakira min an-nuqra, an-nuqra ni tobo. Umeeleweka vizuri eh? Kwa maana ni kitu kidogo, kijishimo kidogo, tobo. Umeeleweka vizuri? Kwa hivyo hawawezi kudhulumiwa wema wao walioutenda hata kidogo. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, basi nani ambaye mzuri zaidi dinan, kimwenendo wa Uislamu, mimman, kulikoni yule ambaye aslama wajhahu lillah, ameisalimisha dhati yake. Aslama wajhahu ay aslama dinahu, kaisalimisha dini yake lillah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani mzuri kwa Mwenyezi Mungu kimwenendo, kitabia?
Kiakhlaqi, kitarbia, tarbiyatul islamia, mimman, kulikoni yule ambaye aslama wajhahu, ay aslama dinahu lillah, amesalimisha dhati yake kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au dini yake, kwamba dini yangu mimi ni dini ambayo namwabudu Mungu. Umeeleka vizuri? Wahdahu la sharika la, mmoja asiyekuwa na wala nidda lahu wala wazira, wala hana mwenza, wala wazira, wala hana msaidizi. Wa huwa muhsin, na hali ya kuwa muhsin ni mwenye kutenda wema. Nani? Na hiyo ni istifhamu inkari, kwa maana hakuna istifhamu istifham sio inkari, manake hakuna zaidi ya mtu huyo. Umeeleka vizuri? Sio kwamba Mwenyezi Mungu auliza mumtajie, manake akisema hivi ni nani mzuri wa kitabia jamani kuliko Mwalimu Isa? Yupo? Jibu kwamba nini? Hayupo. Ndio istifhamu inkari. Tumeelewana vizuri? Haya, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Lakini sio hivyo tu, wattabaa millata Ibrahima, na akafuata mila, utaratibu wa maisha, mila dini, sawa, mila mfumo wa maisha Ibrahima wa Ibrahim, ambaye Hanifa, aliyekuwa ni nani? Muislamu ambaye ameepukana na kila aina ya shirki, Hanifa, sawa, katika ibada zake zote na maisha yake. Watakhadha Allahu, na akamfanya Mwenyezi Mungu, watakhadha, na amemfanya Allahu Mwenyezi Mungu kumfanya Ibrahima, huyo Nabii Ibrahim, khalila, kwamba ndio mwenza bui wake, msiri wake, khalila msiri, msiri wake. Sisi tumeelewana vizuri eh? Mtu mpaka akifika mahala akwambie bwana, wewe msiri wangu, kwa maana wewe umemridhisha kwa mengi aliyo kuchunguza, aliyokupa, aliyokufuatilia, akakugundua wewe ni mtu barabara. Kwa hiyo Ibrahimu Khalilullah, Khalilur Rahmani, msiri wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na usiri huo umekuja kwa sababu Nabii Ibrahim alimkubali Mungu, Abul Aqida, baba wa aqida, baba wa iman. Tena ni kipindi kizito sana Nabii Ibrahim akatamasaki na dini ya Mwenyezi Mungu na ucha Mungu na uongofu wa Mwenyezi Mungu na mambo ya Mungu. Unakumbuka katika jidal na hiwar na niqash, sijui kama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Kumbuka historia ya Nabii Ibrahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, kumbuka katika rekodi ya Nabii Ibrahim. Kipi cha kukumbuka? Innahu kana, hakika yeye Nabii Ibrahim alikuwa siddiqan nabiyya, mtume wa kikweli kweli, aliyemwahidi Mungu atamwamini, atamfuata, na atashikamana na amri zote za Mwenyezi Mungu bila kona kona wala bila kupinda kona. Tumekwisha eleza mara nyingi, kafika mahala anapewa masanamu, kazaliwa Nabii Ibrahim katikati ya kuabudia na wenye kuabudia masanamu, na sio kuabudu mpaka kuyauza hayo masanamu ambayo wanayaita kuwa ni miungu. Hiyo miungu inaenda kuuzwa kwingine watu waiabudie. Yaani mtu ananunua mungu wake alafu anakuwa anamwabudia, kama atamweka chumbani, kama kordoni, kama atamweka kwenye ukumbi, ukumbini. Na baba yake Ibrahimu ndio alikuwa mfanyaji mkubwa biashara ya kuuza miungu ya kisanamu. Sasa kwa nini asiwe Khalilullah, mtu ambaye katoka katika kitovu cha masanamu, nyumba ya kuabudu masanamu na kuyauza, familia ya kuabudu masanamu na afu akayakhalifu. Alipokuwa babake akawa anampa masanamu, babake anaitwa Azar, akichonga masanamu anampa Nabii Ibrahimu akauze ili alete pesa. Make biashara ya kuchonga miungu ya kisanamu alafu inaenda kuuzwa, alafu ile thamani inayoliwa pia ni thamani ya nini? Ya batil, ya haramu. Yani ni haramu na ala harami. Imeeleweka vizuri? Basi Nabii Ibrahimu kwa sababu anachukua bishikil anfus bwana, kwa tabu ndo afanyaje tena atapona babake. Lakini akienda kule sio kwamba anaenda kuuza, kueneza ushirikina, hapana. Tafuta mti wake, anakaa anapumzika, alafu anarudi anaambia babake, ah, bwana baba, nimekwenda huko wala hakuna mnunuzi, biashara leo imeingia hasara kubwa. Wewe kila siku nikikupa biashara unadai imeingia shoti, imeingia hasara. Kumbe Nabii Ibrahimu hataki kufanya kazi ile ya haramu. Lakini mwisho Nabii Ibrahimu akawa anakerwa na kile kitendo cha wazee wao kuabudia nini? Wazee wake kuabudia masanamu. Wameweka mahala kama kwenye godown, wakiingia mule wanafanya mambo yao ya kufanya. Nabii Ibrahimu akawa hayazungumzi vizuri, kwamba natamani siku moja kama nitapata chansi ni acharange charange yote haya. Baadhi ya watu wakamsikia, lakini Nabii Ibrahimu akawa anamlingania babake, ya abat la taabudil asnam, e babangu usiabudie masanamu. E babangu, unaabudia vipi kitu ambacho hakiwezi kusema wala hakioni wala hakikuzidishi kwa Mwenyezi Mungu chochote? Babake akamwambia Nabii Ibrahimu, koma, usinikere na maneno yako, kila siku maneno ni haya haya, nitakupiga mawe na uniondokee mbali hapa nisikuone. Nabii Ibrahimu alimjibu nini babake? Qala salamun alayka sayastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, amani iwe juu yako. Ndio hivyo haya eh? Ndio ha? Saastaghfiru laka rabbi, salamun alayka, amani iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha, nitaomba msamaha kwa ajili yako wewe tu baba yangu, kwa Mola wangu, ili usamehewe kutokana na ushirikina na ujinga na upumbavu huu wa kuabudia masanamu. Innahu kana bi hafia, hakika baba yangu kwangu mimi, hakika Mola wangu kwangu mimi amekuwa hafia, ni mpole. Siku katika masiku wale jamaa wazee wakatoka, walipotoka wakaenda kufanya mambo yao huko yaliwapeleka. Nabii Ibrahim akaingia na shoka, Kwenye ile miungu ile, akaanza kwanza ile miungu ya huku nyuma. Kwa mfano, si labda limungu moja linakaa hapa, lile kubwa Kubwa lao liko hapa, alafu yanafuatia yale kiswafuswafu, yani kila lisanamu lina heshima yake. Kwa hiyo mpaka nyuma kule, alipoingia mlango wa nyuma akaanza kucharanga charanga charanga charanga, kata kata wote. Alipofika katika lile kubwa hakulikata, akaliwekea shoka. Waliporudi tu kila mmoja akabaki mdomo wazi. He, imekuwaje? Imekuwaje? Mbona mambo haya? Nani kafanya hivi? Vilio vikaanza kutanda pale. Miungu imekufa. Nani kaua miungu yetu? Watu wajinga bwana. Mmoja akasema samitu fatan yuqalu lahu Ibrahim. Umemsikia kijana anaitwa Ibrahimu, alikuwa haizungumzi vizuri hii miungu, alikuwa haisemi vizuri kabisa. Sisi tunapokuwa tunaingia kwenye ibada zetu kilikuwa kinamkereketa sana, itakuwa ndo huyo huyo. Wakamfuata Ibrahim. Man fala bialihatina hakadha ya Ibrahim, we Ibrahimu, aliifanya miungu yetu hivi nani? Ibrahimu akasema salu kabirahum, liulizeni ili kubwa lao hili. Wanuliza mimi vipi akati ushahidi mnauona limebeba shoka? Unasemaje? Hadha. Sasa watu wengine wanasema mbona Ibrahimu alisema urongo? Manake yeye ndo kacharanga masanamu. Umefahamika vizuri? Alafu anasema sio yeye, hadha kabiruhum, ili kubwa lao liulizeni. Hakusema uongo Nabii Ibrahimu alikuwa anakusudia hadha kwa maana mkono huu ndio umeshughulika. Imefahamika vizuri? Hadha yake linyosha vile, lakini ndio huu mkono uliofanya nini? Sasa wana wewe usitufanye sisi wapumbavu kama hatuna akili. Sikiliza Ibrahim, wewe mtoto mdogo sana. Huu uongo uongo unaotaka kuuleta hivi kweli huyu toka lini? Toka awekwe hapa hajawahi kutembea wala kusogea wala kupumua. Leo ametokaje kwenda kuwacharanga mpaka karudi hapa? Nabii Ibrahimu akamwambia, kumbe mwabudia kitu ambacho hakisogei wala hakipumui wala hakisemi. Innakum la fi dhalali mubin, basi nyinyi mpo katika upotevu mkubwa. Hajamwacha. Ndio kile kisa, wakamkamata wakakoka moto wamtupie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauamuru ule moto ambao ulikuwa anaadhibiwa Ibrahim, akasema ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa wa baridi, na ile baridi yenyewe iwe baridi ya salama, sio baridi kama ya friji au freezer, ile sio baridi salama. Hajasema ya naru kuni bardan ala Ibrahim, ewe moto kuwa wa baridi tu kwa Ibrahimu. Ingekuwa baridi ile ambayo tena sio, lakini baridi iwe bardan wa salama, baridi ambayo haina madhara, kama vile kipupwe fulani hivi nini, yani baridi ya kumstarehesha. Haya, hakudhurika Nabii Ibrahim. Kiswa na habari huko zinaendelea. Sasa tunapotaka kurejesha somo, kwa nini mtu kama huyu akose sifa ya kuitwa Abul Iman? Kwa nini mtu kama huyu akose sifa ya kuitwa Khalilur Rahman, kipenzi cha nani? Msiri wa nani? Mungu anapenda mtu asiyemshirikisha katika ibada zake. Na tumesoma jana zile aya zinazozungumzia adhabu za wale watu ambao watakuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imeeleweka jamani eh? Walillahi ma fi samawati, ni vyake vyote Mwenyezi Mungu, ma ambavyo fi samawati viko mbinguni ni milki yake Yeye ndiye aliyeviumba na anavitumia vile anavyotaka yeye bila kukerwa na mtu yoyote. Wama fil ardi, na vyote vile vilivyomo katika ardhi, Mwenyezi Mungu ni vyake, kaviumba na anavitumia na anavipeleka anavyotaka yeye. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bikulli shay'in, juu ya kila au kwa kila jambo, kwa kila kitu kiwe mbinguni, kila kitu kiwe ardhini, muhitan, ni mwenye elimu nacho, anakijua. Anauliza swali kwamba hii biashara aliyokuwa anaifanya baba yake Ibrahimu anaitwa Azar, ya kuchonga masanamu na kuyauza kwa watu wanunue miungu wakaiabudiwa. Biashara hii na hii biashara inayofanyika sasa ya kuuza midoli au masanamu ya Kimasai, hii imekaaje? Hii ni haramu, haramu mutlaq, haramu binasi alkitabi wa sunna. Kwa nasi imekuja kwamba ni haramu kwa sababu haya yatakuja kudai roho zao siku ya Kiyama, yatakuja mbele ya Mwenyezi Mungu kasimamishwa, yakadai uyape roho kwa sababu hukuyatendea haki. Umeyatengeneza lakini umeyanyima uhuru wa kuyapulizia nini roho. Kwa hiyo haya masanamu, haya mamidoli ya mbwa, sijui wanyama, sijui paka, sijui sanamu la simba, tena nasema jamani, hayafai haya hata kuyaweka katika majumba zetu. Tuwaambie wake zetu kwamba hili ni haramu. Si anachezea mtoto, haramu. Na uharamu wake tena, nyumba yoyote ambayo itakuwa ina mizuka hiyo, basi malaikatu rahman hawaingii kwenye nyumba hiyo. Sijui tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wakitoingia malaika, kwa maana nyumba hiyo haingii kheri, na kuto kuingia kheri nyumba hiyo itajaa shari. Kwa hiyo kimfumo wetu wa dini nzuri tulioirithi kutoka kwa Abul Iman, baba wa imani, mpaka Mtume Muhammadin, midoli, masanamu, vinyago haram mutlaka, bila kupepesa jicho. Sawa mwalimu? Naam, swali lako nadhani tumelijibu.
Mfano huwa anauzia huko
Ha?
anazalisha huwa anauzia
Nani anauza? Ndo haramu. Haramu. Tukizungumzia midoli tofauti na picha za kawaida, eh? Sawa eh? Maana kuna wengine sasa wamefika mpaka zile picha za hawazitaki nazo. Anasema hapana, haiwezi. Yaani picha yangu mwenyewe nimejipiga mwenyewe imetoka. Kama roho si hii roho yangu mimi, kile sikivuli tu. Hili ni darasa lingine insha Allah, idha kanat alhayatu baqiya, tutakuja kueleza picha gani zafaa.
Ila antazaka, ili aepukane na kuangamia, ifike mahala ajitakase, atubie. Mwanzo Mwenyezi Mungu katanguliza rahma, mwisho.